Hii kuwapongeza kwa kuwa miongoni mwa walimu ambayo mmeteuliwa kwa ajili ya kuhudhuria mafunzo haya muhimu, na niwapongeze pia kwa, najua kwenye walimu yapo masomo mengi. Kwa nini Kiingereza? Why English? Sawa. Kwa hiyo mmeopt kufundisha somo hili la Kiingereza. Niwapongeze kwa hilo pia, kwa sababu sio walimu wote wanapenda kulifundisha hili somo, kwa sababu ni changamoto kwa maeneo mengi na hasa kwetu hapa. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa opt kufundisha Kiingereza, lakini pili kuwa sehemu ya washiriki wa haya mafunzo muhimu. Programu hii inaambiwa ni programu ya shule bora. Ni programu maalum kabisa kwa ajili ya kuwawezesha nyie walimu wa somo la Kiingereza na hasa darasa la tatu, nilivyopewa maelekezo, na hasa darasa la tatu kuwajengea uwezo ili muweze kuweza kuimpart hiyo knowledge au muweze kupata hizo mbinu za kuwawezesha wanafunzi wetu hawa darasa la tatu waweze kulielewa vema somo hili. Na kama jinsi ambavyo amezungumza mwezeshaji hapa, programu hii ni ya mikoa 9 kwa nchini hapa, na bahati nzuri Singida, sisi mkoa wa Singida ni sehemu ya hiyo mikoa 6 ambayo iko kwenye pilot, 9, sorry, 9 ambayo iko kwenye programu hiyo. Na naambiwa pia programu hii ukiacha somo la Kiingereza pia ina cover masomo mengine kama hisabati, naambiwa hisabati, maarifa ya jamii, KK. KK ni kusoma, kuandika na kusoma. Nakumbuka bwana. Kwa hiyo na mimi hawavumi lakini wao. Sawa, na mimi kwa kweli walimu niwapongeze sana. Mimi bana, katika kada ambayo naiheshimu sana ni nyie walimu kwa ujumla wenu, kwa sababu walimu, bila walimu hata sisi ambao sio walimu tusingefika huku. Yaani wote tuna, kama alivyozungumza hapa Salimu hapa, wote tunatoka kwenye mikono yenu. Kwa hiyo mna jukumu kubwa sana la kuhakikisha hichi kizazi chetu mnakijengea misingi bora kiweze kwenda vizuri kwa maana ya maarifa, kiweze kuelimika na hatimaye kiweze kushika nafasi mbalimbali za uongozi ili kuisaidia jamii yetu kwa ujumla. Sasa somo la Kiingereza ni changamoto kidogo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kama mtaweza kuwasikiliza vema kabisa hawa wawezeshaji ambao tuko nao leo hapa kwa hizi siku tatu ambayo naambiwa mtakuwa kwa siku tatu hapa, kama mtasikiliza vema, najua naamini kabisa mtaondoka hapa mkiwa tofauti na kabla ya mafunzo haya, kwa maana mtakuwa mmepata kitu cha ziada cha kuweza kuwasaidia wanafunzi wetu wa darasa la tatu kuweza kuelewa vema somo la Kiingereza, na hasa maeneo matatu muhimu kwenye lugha yote ile. Lugha yote ile, mwanafunzi wote akishaelewa kuandika lugha husika, kuandika, akaelewa kuongea, si ndio? Writing, speaking na listening, kwa maana ya kusikiliza, tayari nafikiri utakuwa mwanafunzi husika atakuwa ameweza kuelewa hiyo lugha kwa ufasaha kabisa. Kwa hiyo naamini kabisa wanafunzi wetu hawa ambao tunatarajia muweze kuwajengea uwezo, amini muweze kuwafundisha, watakuwa mahiri katika maeneo hayo matatu: speaking, writing and listening. Kwa hiyo niwaombe msikilize kwa umakini sana, na asitokea yule ambaye atapitwa na mada yoyote ambayo zitakuwa zinatolewa na wawezeshaji wetu hapa. Kwa hiyo sina maneno mengi sana ya kuongea, niwatakie kila la heri, usikivu mwema na muweze kuelewa mada mbalimbali kwa usahihi kabisa. Na mimi huwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa progress za shule. So shule hizi, yaani hata matokeo yakitoka mara nyingi huwa napenda sana kufuatilia, kuangalia performance za wanafunzi wetu zikoje, iwe darasa la 4, iwe darasa la 7, form 2, form 4, form 6 hivyo, na hasa hizi elimu hizi za msingi na sekondari, maana hapo ndo Ndio base hapo. Mwanafunzi akishaenda chuo kule tayari msingi kama kupata vizuri huku kwanza hatafika huku, na kama alifika kwa janja janja, basi utakuta wengi wanakuwa hawafanyi vizuri. Kwa hiyo please, tunaomba mjitahidi sana kuwawezesha, amini kuwafundisha kwa makini wanafunzi wetu waweze kuelewa. Sikujitambulisha jina jamani, mimi naitwa Sile Salimini Sefu. Naitwa Sile Salimini Sefu. Ni mweka hazina wa manispaa ya Singida, lakini kwa leo hii niko hapa kumwakilisha mkurugenzi wa manispaa yetu ya Singida kwa ajili ya ufunguzi wa haya mafunzo ambayo naendelea kuyapata kuanzia leo na kwa hizo siku tatu ambazo zinakuja. Kwa hiyo kwa maelezo machache kabisa hayo,